Kuna kipindi cha nyuma hapa tuliona video nyingi sana zina trend kuhusu wewe na Wema.
Yeah.
Inaonekana kama Wema unamuelewa nini na nini, unamtafuta sana. Imefikia wapi mpaka sasa hivi? Kuna positive zozote zinakuja au bado?
Kwanza labda niliweke sawa hii issue kwa sababu hii issue ilitembea sana. Wema ni mwanamke wangu of course. Yani niongee ukweli sasa, yani serious, ni mwanamke wangu na tulikuwa tuna ugomvi mkubwa sana na Whozu kiasi kwamba kipindi ambacho pia watu walikuwa wanioni, Whozu alinipeleka mpaka polisi.
Ndio.
Nikaenda polisi, kesi zetu nafikiri zimeisha juzi juzi tu. Wakati Whozu alivyoenda kunishtaki, nikaona ngoja nifute ile tattoo kwa sababu kesi ilikuwa mahakamani. Lakini of course Wema mpaka sasa hivi hata niseme ni mcheki. Wema ananikubali sana. Unajua Whozu Wema mpendi Whozu. Hampendi Whozu kabisa hata kidogo. Yuko naye tu anataka mchezee, mwisho siku amwache.
Unasema mpendi yale majina yote ya Chimama, Chibaba. Alafu leo unatuambia Wema alikuwa mpendi Whozu.
Hayo ni maneno. Sasa mimi ndo nakwambia, yani Wema mimi ananipenda mimi. Wema ananipenda mimi.
Kwa wewe ndo umebreak ile bond.
Whozu, kwanza Whozu wa sio bwana wake. Yule ni mfanyakazi wa Wema. Yule ndo anatumika kuosha vyombo pale, kudeki ndani kwa Wema, sio bwana wake yule.
I say?
Yeah.
Kwa sasa hivi wewe na Wema mambo shwari.
Mimi na Wema mambo yako fresh. Ila
Ni kitu gani ambacho wewe kimekuvutia sana kwa Wema?
Wema bro ni mtoto mzuri sana bro. Wema ni mtoto mzuri. Yaani my queen queen ukiangalia hata katika wasanii wote wa Tanzania. Yetu na lazima tumpe namba moja. Tusipompa hapo tutakuwa tunamkosea sana heshima.
Ndio.
Yes, Wema ni mrembo sana.
Ndio hicho kitu ambacho kimekuvutia wewe, wewe mrembo, upendo.
Yeah, afu pia ana upendo, ana sauti nzuri, ana kila kitu. Yeah.
Msanii gani ambao unamuona ana character kama za Wema hapa Tanzania ambao wewe anaweza kusema yes, huyu nikitoa Wema, huyu hapa anaweza kufaa?
Kwanza inawezekana kwa upande wa wasanii siwezi kutembea na mwanamke yoyote zaidi ya Wema. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anamzidi Wema kwa uzuri, kwa kila kitu, kwa brand, yani of course, yani kwa kila kitu. Hamna.
Kwa Wema ana deserve vyote.
Sana. Yani Wema, unajua Wema wakati Mungu anamuumba, inawezekana Mungu alikuwa na stress za wanadamu. Wanadamu wanamtia sana stress Mungu. Ila siku atakuwa alikuwa na stress, yeah.
Ndio.
Yeah.
So una plani gani sasa hivi?
Wema anachokifanya sasa hivi, next time nitakuja kufanya mambo nije nimuoe kabisa. Yeah. Na kaonea huruma Whozu kwanza kwa sasa, lakini next time atakuja kulia vya kutosha.
Oh, unamweza Whozu lakini.
Sasa Whozu ananifanya nini? Yule si mtoto mdogo tu, mtoto wa mama yule. Sasa yule Whozu mimi haniwezi kwa ngumi, haniwezi kwa chochote. Yule Whozu mimi nampasua kama mtoto wangu.
Unasema kweli?
Whozu mwiteni, au kama kuna uwezekano weka hela mezani tuandae pambano. Mwambie Whozu.
Bwana Whozu umesikia?
Narudia tena, yani Whozu haniwezi kwa chochote. Kama una hela weka mezani tuandae pambano. Yule hata round hizi hachukui. Yule Whozu mtoto wa mama yule.
Ndio.
Yani Whozu ni mtoto wa mama, hana chochote. Mfanya kazi wa Wema tu yule.
Hakuwezi.
Haniwezi kwa chochote. Yeah. Kwanza yule haniwezi kwa hela. Nakupa sasa, haniwezi kwa hela. Haniwezi kwa blandi. Japo yeye ni mwanamuziki, mimi ni comedian. Sawa eh?
Ndio.
Haniwezi kwa ngumi, haniwezi kwa uchawi, wala haniwezi kwa chochote kile.
No? Una hela sana inaonekana.
Baba, kwanza nilikwambia huu mkono huu nikimpa wewe nani Whozu anaweza akatumia maisha yake yote. Yeah.
Mkono mmoja tu.
Mkono mmoja tu.
Ushawahi kufikiria kulelewa? Yaani I mean uwe kibenteni?
Najimama. Majimama ananitongoza sana, akataaga tu. Sasa ukija kwenye DM zangu hasa TikTok ndo wengi zaidi. Ukija Insta pia ni wengi sana rundo. Umeona kwa mfano kama TikTok. Mi TikTok na DM karibia 10,000 na hizi unakuta wanawake wengi wanakuja kuni DM, lakini maji shangazi yanakuja hivi kibao.
Ndio.
Tena unakuta lingine kabisa inakutumia namba, unaambia nitafute hapo. Au nitumie namba yako nikutumie hela vocha. So ni wengi sana.
Kitu gani ambacho kinasema wewe haiwezekani kulelewa au kuwa kibenteni?
Haiwezekani kwa sababu majishangazi yana wivu sana. So nikiwa naye nikimpa muda wangu Siku nyingine naweza nikashindwa kuwa huru kufanya kazi yangu vizuri ninavyotaka.
Ndio.
Yeah.
Mishanga zina wivu sana.
Sana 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 sana. Nishaikuwa na jishangazi moja hilo kipindi fulani. Kwanza linatamani liwe linaniona kila muda. Likitoka linifungie ndani. Hata kuoga litaki kukuacha, inataka likubebe likupeleke likakuogeshe. Kuna wakati hata ukihitaji, kama kwa mfano kuna hilo lilikuwa linachocha nje. Kwa kuna wakati lilikuwa litamani niende hata kuoga nje. Kwa linatamani niwe naoga kule ndani, nachukua ile dishi kubwa linaniweka linaniogesha kama mtoto.
Du.
Maisha gani haya?
Aise?
So ile maisha linishinda sana. Kwa hiyo nikaona mimi siwezi kuwa tena na mashangazi.
Kitu gani ambacho kwenye maisha yako kimekuumiza sana? Yaani hutaki hata kukikumbuka?
Kitu ambacho kimeniumiza, kiufupi ustar au maarufu una changamoto kubwa sana. Kuna situation ambayo nimeipitia hapa kati haikuwa nzuri kwangu. So ilinifanya mpaka ni ilinifanya mpaka nisimame kufanya sanaa yangu vizuri. Nipitia changamoto sana. Nitakuja kuielezea nafikiri muda ukifika. Kwa sasa nafikiri ngoja niachane nao.
Muda bado.
Yes, muda bado. Yeah.
Wewe bwana ni star.
Yeah.
Nikizungumzia mstar, watoto wa kike wengi sana wanakutaka.
Yo sana.
Upo kwenye mahusiano, ushawahi kuumizwa?
Zamani. Sasa hivi siwezi kuumizwa.
Kwa nini huwezi kuumizwa sasa hivi?
Siwezi kuumizwa kwa sababu wanawake ni wengi. Yaani wewe ukiniumiza masaa 5 hawezi yakafika. Nishamkubalia mtu, nishatafuta DM ya mtoto mzuri, nishamkubalia. Of course sasa hivi mimi nina muda mwingi sijatongoza, sitongozi mwanamke. Yeah.
Kwenye ile namba ushawahi kuwa na wademu wangapi? Ukikaunti kwa haraka haraka.
Mimi ni mtulivu sana. Sipendi sana mawengi kwa sababu na focus kwanza na kazi. Yes.
Comedian gani hapa Tanzania inaweza kuzidi kwa hela? Tumeona kama kina Cram wanasema kwamba ana hela, wanaingiza mamilioni kwa mwezi. Kwako wewe Cram unaweza ukachuana naye au hakufikii kwa chochote?
Cram. Ni kijana ambaye anajitafuta, siwezi kumzungumzia akaunti yake, lakini yule kwangu mimi nafikiri
Na anasema anaingiza mamilioni kwa mwezi.
sasa yeye anaingiza mamilioni. Sasa yeye anaingiza milioni ngapi kwa mwezi?
Milioni mia ngapi? 200 kama nice.
200. Sasa mimi inawezekana siingizi kule YouTube ambako naingiza, lakini endorsement na kila kitu naingiza fedha nyingi sana. Kwa sababu mimi nimefikia hatua ambao mtu hata kiniita kwenye shughuli yake na mchaji gharama kubwa nayoitaka.
Ndio.
Gharama kubwa. Sasa kwa mwezi unafikiri mimi napata event ngapi? Napata zaidi ya event 10. Na yeah.
Kwa hiyo hakuwezi kabisa.
Na watu, yes.
Kwa wewe ni moja comedian ambao ni hela sana.
Na watu wakishaniona kwenye event zao, nikishaingia tu, nikishafanya ile mablibli, nikisha bang bang, bas